Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameniagiza niwaambie kuwa serikali anayoiongoza ipo tayari kuwapokea kwa ajili ya uwekezaji, lakini iko tayari kuwasikiliza, pia iko tayari kushirikiana nanyi katika kuimarisha shughuli za uwekezaji na biashara hapa kwetu Tanzania, lakini pia nchini Uingereza. Kwa hiyo kwa kipindi hiki mtakapokuwa hapa nchini, tumieni fursa hiyo kuimarisha mahusiano yenu, mahusiano hayo ya kibiashara pamoja na uwekezaji, kwa kuchangamkia fursa mbalimbali ambazo zitaelezwa hapa na watoa mada ambazo tunazo nchini Tanzania. Tanzania inaendelea kuhakikishia ushirikiano wa kutosha sambamba na kujenga mazingira bora kabisa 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 ya kibiashara. Uchumi wa Tanzania umeendelea kukua kwa wastani wa asilimia 6.5 kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2020, na hivyo kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi zenye uchumi unaokua kwa kasi barani Afrika. Nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali ya Uingereza ambayo katika kipindi cha hivi karibuni imeonyesha nia ya kuongeza uwekezaji wake hapa kwetu Tanzania. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 1990 hadi mwaka 2021, miradi 956 kutoka Uingereza yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 5.568 imesajiliwa na kituo chetu cha uwekezaji hapa Tanzania. Aidha, hivi karibuni tumeanza kushuhudia uwekezaji mkubwa kutoka kwa makampuni ya Uingereza, ikiwemo mradi wa upanuzi wa kiwanda cha sukari cha Kilombero chenye uwekezaji wa dola za Kimarekani milioni 238 na kupatikana kwa leseni ya uchimbaji wa madini ya nickel kule Kabanga. Katika mwaka 2016 hadi mwaka 2020, Tanzania imefanikiwa kuingia katika uchumi wa kati wa nchi wa chini, kudhibiti mfumo wa bei ambao pia umebaki katika kiwango cha tarakimu moja cha wastani wa asilimia 4.2. Aidha, kwa kipindi cha mwezi Machi hadi mwezi Agosti mwaka huu wa 2021, Tanzania imeongoza kwa kuvutia kiwango kikubwa zaidi cha uwekezaji kutoka nje kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki. Kiwango cha uwekezaji kutoka nje kwa kipindi hicho kufikia dola za Marekani bilioni 2.984 katika kipindi cha miezi 7 tu, ambayo sawa na asilimia 3, bilioni 3. Mafanikio haya yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na usimamizi mzuri wa sera za soko huria, sera za kiuchumi na sera za kifedha zenye mwelekeo wa kuimarisha sekta binafsi.
Nchi yetu na UK tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu katika nyanja zote, lakini lengo la kongamano hili ni katika kukuza mahusiano yetu kiuchumi. Na kwa sasa kama ambavyo taarifa zinaonyesha na ambazo zitaonyesha katika mjadala wetu wa baadaye, biashara kati ya Tanzania na Uingereza ni kubwa, lakini kwa kweli bado ipo upande mmoja zaidi. Tunapokea zaidi wenzetu import hapa kuliko sisi ambao tunauza Uingereza. Na matarajio yetu ni kwamba baada ya kongamano hili tunatarajia tuone chai na kahawa ambao Waingereza wanaipenda sana, tuikute Tesco Uingereza, tuikute Waitrose inauzwa Uingereza. Tunatarajia vile viatu ambavyo vinatengenezwa vijana wetu hapa Tanzania wazuri sana, Kilimanjaro, Bora na wengine, viatu hivyo tuvikute Primark supermarket nchini Uingereza. Kwa kweli hii ndio lengo kubwa, ili tuone kwamba tunaongeza kiwango cha biashara kati ya Tanzania na Uingereza. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mwambe, tunatarajia tukuze uwekezaji hapa nchini kutoka Uingereza ambayo tayari ni wawekezaji wakubwa.
Sajili miradi mingi ya uwekezaji. Mwamko ambao nyie viongozi wetu wakuu mmeutoa na hususan mwaka huu mara baada ya COVID kwisha, lakini pia na serikali ya awamu ya sita kuingia, ule msukumo umekuwa mkubwa zaidi, na nafurahi kusema kwamba sekta binafsi imerespond kiasi kwamba ndani ya miezi 6-7 tu tumesajili miradi 164 yenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5.
Ni kiwango kikubwa ambacho kwa mwaka jana tulisajili miradi 133 na zilikuwa na thamani kama dola milioni 576 hivi. Lakini mwaka huu kwa kipindi hicho kifupi tu miradi 164 yenye thamani ya dola bilioni 3.5. Lakini pia tunaona wingi wa wawekezaji wanakuja sana tu. Na kuna wawekezaji ambao hivi karibuni tuliwapokea watajenga industrial parks kubwa kule Kigamboni na watawekeza zaidi ya dola bilioni 3. Lakini kuna wengine jana tu nimewapokea ambao na wao wanataka kujenga viwanda vingi tu. Kwa kweli tunajisikia fahari kwamba sisi kama nchi kwa sasa hivi tumezidi kufungua, na kama Mheshimiwa Rais ambavyo anasema siku zote angependa kufungua nchi yetu ili tuweze kujenga mazingira wezeshi zaidi.